Na moja ya ahadi yangu ilikuwa ni kuhakikisha wajasiriamali ndani ya jimbo langu na washika kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyotutaka. Na hii kutoa wajasiriamali sio leo, nimeshatoa mara 2, 3, 4 mpaka 5. Na hichi nilichokifanya leo nilikaunti kila eneo na kila nyumba ambayo itakuwa haikupata jiko la gesi, zote leo nimezimaliza. Kwa hivyo jimbo langu lote na uhakika kila nyumba ina jiko la gesi moja, wengine wana mawili, wengine wana matatu. Kwa hivyo ndo nilichokifanya hapa ni kutekeleza ahadi. Lakini jambo jingine, kama mmeona jana chama chetu cha Mapinduzi kimetuletea baskeli, lakini baskeli zile zimekuja kwenye box, kwa hivyo zinataka kufungwa. Na kufunga niliuliza baadhi ya mafundi wakanambia kufunga ni 10,000 kwa kila baskeli moja. Sasa mimi nikasema kwa sababu mabalozi wangu na wahitaji na tupo katika wakati wenyewe ambao tunatakiwa tuanze kazi haraka bila kusema labda tunaenda kuziweka tutazitumia baadaye. Mabalozi wote wangu mimi hapa ndani ya jimbo langu na mabalozi 120, na kila balozi nimempa 10,000 ataenda kufunga baskeli na 10,000 ya muda wake wa leo. Kwa hivyo kila balozi nimempa 20,000 kwa ajili ya kwenda kufunga baskeli ambazo tumepewa na Mama Samia, lakini jana tulikabidhiwa ndani ya jimbo letu na Dr. Dimwa ambaye ndio naibu katibu mkuu kwa Zanzibar kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kabla ya leo tulikuwa tuna zaidi ya 85%. Leo tutasema tuna 90%. Hatuwezi kusema 100%, lakini tuna 90%. Na leo tumepita mle ambapo tumeyasambaza, lakini ukweli uliokuwepo tunatia na majumbani. Kisima hichi na ukubwa wake, umeme, matengenezo yote nafanya mimi mwenyewe. Kuanzia day one ya leo nimekichimba milioni 32 na umeme wa kila siku wote nitaweka mimi, na maji hayafunguliwi kwa mgao 24/7. Kwa hivyo ni jukumu la wananchi kuilinda mifereji ambayo itakayokuwa iko ya nje, lakini watu watatia ndani na maji tutapata saa 24 siku zote, maisha yote. Na hiyo ndo kawaida yangu, sio kwa kisima hichi. Visima vyote ambavyo nimechimba tayari, hichi kitakuwa cha 22. Vyote naweka mimi umeme siku zote na matengenezo na kila kitu. Uzuri mimi hapa kwangu kila kisima nakuwa naweka kamati. Kwa hivyo changamoto ya mwanzo inafika kwenye kamati, na mi changamoto ambayo naisikiliza si kwa mtu mmoja mmoja, kamati ndio itaniletea mi changamoto, na ndio maana nimeweza kufanikiwa Mote. Kwa sababu hiyo Mote naweka kamati ya watu 7 ambayo inakuwa ina kila sehemu, lakini na jinsia zote, wanawake wamo na wanaume wamo. Shida yao yoyote lazima wananiambia mimi, halafu mimi ndio naitekeleza. Hayo ambayo yako majimbo mengine mimi naamini yapo, kwa sababu binadamu sote hatuko sawa, kila mtu na alivyo. Hata hapa unaweza ukakuta kuna watu wakaambiwa wanatakiwa wachangie au wakaambiwa tununue mpira, lakini sio kweli. Vitu vyote mimi nafanya, na huu ni mwaka wangu wa 10, sio kama leo au nafanya hivi labda ndo natarajia nije nigombee. Hapana, mimi mwaka wangu wa 10, na tangu day one, siku ya mwanzo natoka kuwapa mwaka 2015, mkutano wangu wa mwanzo niliwaambia wananchi nitahakikisha maji ndani ya jimbo langu ndio kipaumbele changu cha kwanza, na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Zungukeni jimbo zima, kama mtamkuta mtu anadumu nitawapa zawadi. Hakuna mwananchi anakwenda mita 100 kupata maji ambaye hajaunga ndani mwake. Kwa hivyo alhamdulillah, mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, tukiwa mwishoni wa awamu hii ya pili, na nimeweza kutekeleza yale ambayo nimewaambia wananchi wangu. Ile 120, lakini kila eneo sio wa sehemu moja, kama hapa kwenye kisima labda tumechukua jimbo letu zima, kila pahali ambako mjasiriamali alikuwa hajaguswa. Kwa hivyo tumefanya sensa before 2 to 3 weeks. Unaona kisima nimeanza kuchimba Machi hichi, sio leo. Kwa hivyo tukakusanya kila sehemu ambayo mjasiriamali hajaguswa, nikasema leo nafanya deal done, yale majukumu yangu na ahadi zangu. Hii hapa kwa ahadi za ndani ya jimbo nimemaliza. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nasubiri kubwa lijalo.
Namshukuru Mheshimiwa kwa kutupatia mpira wa maji, fungu lake kwa Allah.
kwa sote. Tunashukuru sana wananchi wa Chumbuni.
Tunamshukuru mbunge wetu kutupa gesi, unga, mafuta. Tunamshukuru sana kutusaidia kunako biashara zetu. Mwenyezi Mungu amjalie apate mitano tena.
Nashukuru kwa mbunge wetu kutupa mafuta, unga na gesi. Sisi wajasiriamali tutafanya biashara zetu vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu amjalie moyo wa imani huo huo, Mwenyezi Mungu amzidishie kutusaidia sisi wajasiriamali.